Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu naitwa Mariamu Ignatio Kipande, nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia madhabahu hii Mungu amenitendea kitu kikubwa sana ambacho kibinadamu isingekuwa ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza ni mengi sana ya kusema, lakini nitatoa shuhuda tatu kwa nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena mshukuru Mungu kwamba ni miaka miwili tu niliyokaa hapa, lakini sasa hivi sio mpangaji, nimeshaweza kujenga kwangu na nimehamia kwangu.
Mpe Bwana makofi na vigelegele. Anasema ni miaka miwili, lakini Bwana ameshamfanikisha nini? Nyumba. Na nilienda kwake kuiweka wakfu, ni kubwa kweli kweli, nyumba kubwa haswa haswa haswa. Endelea.
Namshukuru Mungu kwa sababu siku tulikuwa tunafikiria kuhamia, tulikuwa tunategemea kwamba tungeweka maboksi ukutani, lakini baba alipokanyaga pale ikatokea mambo tukaweka vioo kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Shuhuda ya pili, na binti yangu amemaliza form 6 juzi mwezi wa 5. Somo analolisomea alikuwa ananiambia, mama, sidhani kama nitaweza kufanya hilo somo kwa sababu ni gumu sana. Anasomea mambo ya operation ya moyo pamoja na ubongo. Sasa mara kwa mara alikuwa ananishirikisha, ananiambia, mama, ukienda kanisani hebu mshirikishe mama mchungaji juu ya hili swala. Maana kila ninavyoangalia naona kwamba ni kitu kigumu sana. Lakini walivyokuja kufanya mtihani kweli amepita na Mungu amemsaidia, anategemea kwenda chuoni kusomea kitu hicho hicho. Alivyopata nafasi kwamba ameweza kufaulu katika somo hilo, ikatokea tena utata kwamba hakutamani kupangwa nje ya mkoa wa Kilimanjaro. Akawa ameambiwa anapangwa Mwanza, sio anaenda wapi tena. Kile kitu kikampa shida. Akaniomba tena, akaniambia naomba urudi tena kwa mama umwambie kwamba natamani kupangwa KCMC. Lakini tena juzi majibu yakaja kwamba anapangwa KCMC. Bwana Yesu asifiwe sana. Shuhuda ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tumehamia pale kwetu, ikawa kila siku asubuhi saa 12 kuna mtu anagonga mlango. Sasa siku ya kwanza ikawa namtegea binti amke afungue ni nani. Na anayeka upande wake anasubiria na mimi niamke nifungue ni nani. Basi muda tumeamka ikawa tunaulizana kwamba nani amekuja kugonga, hamna. Kile kitu kikaendelea kama siku 6. Siku ya siku tukaja madhabahuni. Mimi nikaja madhabahuni siku ya Jumanne. Kukawa na maombi ya kuua wachawi. Basi tulivyokwisha kuomba yale maombi, kweli maombi yalikuwa ni makubwa sana. Tuliporudi nyumbani kesho asubuhi ambayo ni Jumatano, kwenye muda wa saa 4 hivi nikamwambia binti, ngoja mimi nipande madukani nikanunue vitu vya kupika. Akaniambia sawa. Nikaenda. Wakati nimerudi tu hivi nakumbuka ilikuwa saa 6 juu ya alama. Bado hajanipokea ule mfuko, nikaa nimesimama pale ndani namuuliza, mimi nataka nifue na wewe unafanya kitu fulani. Sawa mama. Tukasikia kitu kikubwa sana kimeanguka juu ya bati. Yaani hata kama ni jiwe basi hilo jiwe likianguka chini linaweza likachimba shimo. Wote tukabaki tumeshangaa, tunashtuka. Haruni akakimbia akaning'ang'ania, maana wote tumeogopa, lakini ni mchana. Kile kitu kilivyoanguka tukabaki tu tukaulizana ni nini, labda kwa jirani hapo wametupa jiwe. Tukanyamaza kimya. Baada ya dakika ngapi mimi nikatoka nje. Kutoka nje pale chumba cha dirisha langu tukakuta ndege ameanguka pale. Kale ndege anajipiga piga. Baadaye yule ndege akaja kufa. Nikampigia baba nikamweleza, akanipa maelekezo namna ya kufanya. Basi ikawa vile kile kitu hatukuona tena shida mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo mlango haugongwi tena kuanzia siku hiyo.
Hapana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndege ndege zinatesa watu. Nani sasa atakuja atatoa na yeye ushuhuda siku ile ya tulifanya deliverance hapa. Yako mambo makubwa yametendeka, kwa hiyo akija atashuhudia. Wewe unaendeleaje sasa?
Amani kabisa baba.
Umekwepa maiki?
Ni amani kabisa, hakuna shida.
Hakuna shida.
Ndio.
Ni amani kabisa.
Ndio baba.
Asante. Naona ni amani kabisa. Na uko vizuri.
Kabisa.
Na nakuona kabisa. Umeshanielewa?
Ndio baba.
Sawa. Wamama wanaweza wakanielewa, wale wakubwa wakubwa. Weka hapa. Leta hii mikono yako. Bana hii mikono. Naomba mtu hapa nyuma. Simama nyuma. Wewe watu waone. Samia asinishtaki. Katika jina la Yesu, kuanzia sasa ninaachilia nguvu ya kushinda kwako. Nyanyue tena.
Baki tena mikono hivyo hivyo, utasikia nguvu inashuka mwili mzima.